Mangungu ana mapungufu na ana madhaifu na ana mambo yake mengi ya hovyo.
Huyo
Sawa, Mangungu mengi sana ya hovyo. Na miongoni mwa kiongozi wa Simba ambaye kaandika historia ya pekee, yani katika viongozi wote waliopita kwenye klabu ya Simba toka Simba imezaliwa si mwaka 1936 sijui, sawa, kiongozi pekee ambaye kaandika historia kubwa kwenye klabu ya Simba ni Mangungu.
ndio.
Historia yake ya kwanza yatoka amepata kuwa kiongozi pale, kuanzia amekaimu mpaka amekuwa mwenyekiti, amefungwa mara 6 mfululizo.
Kafungwa mara 6 mfululizo.
Maana aliyofungwa ni Mangungu, lazima mtambue. Kwa hiyo lakini bado amepoteza ubingwa mara 4 mfululizo na hii mara ya 5.
Ipi mara
Hii mara ya 5 msimu huu. Huu msimu unakwambia kabisa kwamba kwa namna ya yani mataputapu ambayo tunafanya Simba, Yanga kisare sisi tuna sare, ni kuhakikisha kabisa Simba kuwa mabingwa wa ligi msimu huu.
sawa.
Na unajua kusema Simba kuwa mabingwa wa ligi msimu huu, yani labda wachezaji wote wa Yanga katika miguu.
Kwa Yanga bingwa.
Yanga ni bingwa serious.
Haika unasema Yanga bingwa.
Yanga ni bingwa kwa sababu kwamba ni dua ambayo Simba tunaomba sasa hivi, ni dua ambayo haipo duniani. Tunaomba dua ya kwanza afungwe mechi hizi mbili ili sote mabingwa.
Ndio.
Haya, huyo Yanga amesimama tu na wewe unafanya, kwa sababu Yanga tunaosema kwamba afungwe na sisi tushinde. Yanga kamshenyeta Pamba. Sawa, sisi tumesare na TRA. Nikuuliza swali kama mwandishi wa habari au mtu yote aniambie. Tunakuwa bingwa sisi Simba. Leo hii yuko juu kwa pointi 5. Kipolo chetu sisi ni sehemu kimoja tu. Sawa, kimoja kimechacha tayari. Mechi zetu zote tucheze. Sawa, Yanga yuko juu kwa pointi 5.
Na mjakutana.
Sasa hata kama tukimfunga baada yuko juu kwa pointi 2, anachukua ubingwa.
Azam.
Yaani sasa tuna hizo dua sasa. Tunaanza kuomba dua, tunaanza kutumia kalkuleta. Zile kalkuleta ambazo anatumia Ally Kamwe.
Za vidole.
Sawa? Kalkuleta za Ally Kamwe pamoja na Engineer Hersi kwa ajili ya michuano ya ubingwa.
Na nani?
Ally Kamwe na Engineer Hersi wanatumia kalkuleta zile. Sawa? Mpaka wanawashindikiza influencers wao nao pia watumie kalkuleta. Ndio sasa Simba ndio tunaanza kutumia kalkuleta katika msimu huu tena. Hii kalkuleta tuliokuwa nayo. Simba Yanga afungwe na Azam. Alafu sio asale. Elewa hapo. Yanga afungwe na Azam mechi tarehe 3 sisi tumfunge. Sisi ndio tunakuwa mabingwa.
Mbona kama umekata tamaa hivi mapema?
Dalili ya mvua ni manyunyu.
Sio mawingu.
Sawa. Dalili ya mvua ni manyunyu. Mawingu inawezekana ikawa ni moshi, kwamba mtu amechoma moshi na ni moto huko. Sawa. Alafu moshi ukaenda juu. Ukaona wingu la mvua, kumbe sio wingu hilo. Hilo ni wingu la moshi. Lakini dalili ya mvua ni manyunyu. Msimu huu tafsiri kusema kwamba Simba tunaweza kuwa mabingwa, mimi niseme tu ukweli kwamba ni family line. Tu focus msimu unaofuata, lakini sio msimu huu.
Umeweka gap ya alama 5, hatimaye mpinzani wako sasa hivi ndo kaa kamdomo.
Tumeyataka wenyewe, wanasema wakati mwingine maji ukiyavulia nguo shetu yaoge. Kwa hiyo Simba tumeyataka wenyewe, mwana kulitafuta mwana kulipata. Tulichokitafuta na pia tumekipata. Lakini nikizungumzia mchezo wa jana, kwanza Simba kupata alama moja, tushukuru Mungu. Yaani tushukuru Mungu sana Simba kupata alama moja, kwa sababu mchezo kwetu kwamba tulishazidiwa, yani tulishazidiwa kwa sababu ukiangalia wao wametufanyia mashambulizi makubwa mno na mashambulizi ambayo mpaka yalizaa goli.
Mlipania.
Kutokana tuna sheria hizi mpya za kisoka ambazo zilizowekwa kwamba hata kama ukawa wewe hujagusa mpira ila ukionyesha tu kama unataka kufuata huo mpira tayari inakuwa ni offside.
Ukionyesha nia.
Kwa hiyo lakini bila hivyo niseme tu kweli kwamba jana Simba tulishafungwa goli, na bila hivyo basi ingekuwa sasa hivi Simba tumepoteza pointi 3. Kwa hiyo kupoteza hizo pointi 2 kupata pointi 1, kiuhalisia Simba tunashukuru kwa hichi kidogo ambacho tulichokipata, kwa sababu tutavuna kile ambacho tulichokipanda. Yes.
Bwana, jana umemwona Bwana Ramadhani Chobwedo akiwa anapishana nguvu na Dickson Kibabage kule upande wa juu.
Unapomzungumzia Chobwedo miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja kuibuka kuwa na uwezo mkubwa na skills kubwa na kuwa na akili nyingi sana katika mchezo, lakini pia namuona Chobwedo katika jicho la mbali sana. Mtu mwingine asiyomuona mbali lakini msijui, lakini mimi namuona mbali sana kwa sababu nimeangalia mechi ya Yanga Africa dhidi ya Chobwedo, nilimuona Shabalala
Kulikuwa na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Chobwedo.
Naona ehe, kwa hiyo Yanga na Chobwedo nilimuona namna ipi Chobwedo alipoweza kumlambisha nyasi Shabalala zaidi ya mara mbili.
Tafuna nyasi kweli kweli.
Sawa. Kwa hiyo yote ile ni kwa sababu ya kasi na spidi ya 45. Unajua Chobwedo ana spidi ya 45, lakini pia jana naye pia imetokea yale yale. Unajua Chobwedo hajawahi kuacha salama mabeki ambao wanakaa katika upande wake.
Wa kujitutumua tutumua.
Hata kama mechi iliyopita dhidi ya Simba tulishinda goli mbili hapa Isamuel, lakini tatu Isamuel, lakini bado ile mechi Simba bado Chobwedo alionyesha uwezo wake mkubwa ambao alikuwa nalo. So jana ameenda kudhihirisha kabisa kwamba yeye ndio Chobwedo ambaye kwamba anaimbwa, na mimi niseme kwamba jana refari ametubeba katika engo ya upande wa Chobwedo.
Bana tuweke vizuri Malaika. Jana refari amewabeba
Refari jana ametubeba katika engo ya upande wa Chobwedo. Ina maana tuzungumzia beki Kibabage. Kibabage jana alistahili kupewa kadi kabisa nyekundu, kwa sababu kila Chobwedo anapopata mpira Kibabage alikuwa anashindwa kuwini ule mpira.
kadi nyekundu.
Ili aweze kuwini ule mpira lazima afanye faul. Kwa hiyo maana yake nini? Mipira yote asipofanya faul basi lazima Kibabage aachwe. Sawa. Kwa hiyo maana yake kwamba alipewa kadi ya njano, lakini kwa bado hapo na pia alifanya faul nyingi sana. So namuona kabisa kwamba Chobwedo ni namna ipi anavyokuwa na mpira anakuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo Simba jana niseme tu kwamba kwa namna ya performance tuliyoonyesha jana na safari yetu ya tunakoelekea, kiufupi kwamba Chobwedo shikamo.
Bwana, safari haikuishia pale Amri Abeid Arusha. Safari bado inaendelea katika mashindano ya CRDB Federation Cup. Mechi inayofuata Simba Sports atakuwa mwenyeji katika jimba la Amri Abeid pale jijini Arusha akimkaribisha Dodoma Jiji, moja kati ya wapinzani ambaye amewasumbua sana sana ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Kwa upande wako, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, moja kati ya timu ambayo ni sumbufu sana kwa Simba msimu huu, hii mechi itakuwa ni mechi aina gani?
Kabla sijaenda huko najaribu kumalizia kidogo hapa pa jana namna ya mfumo aliyokuwa nao kocha wangu Steven Barker. Steven Barker ni kocha ambaye namuona kabisa kwamba sidhani kama atakuwa na maisha marefu kwenye klabu ya Simba.
Unasema Malaika
Yaani Steven Barker kwa namna ya performance yake na mfumo wake hawezi kuwa na maisha marefu katika klabu ya Simba kwa sababu hanaamini kwamba maelekezo yale ambayo aliyoyatoa mazoezini, lakini baada ya mazoezini hana maelekezo mengine. Kwa hiyo mechi ikiwa inaendelea, hata kama ikiwa tough kiasi gani, hatumuoni kama makocha wengine ma professional ma genius namna ipi wanavyoweza kuwaita wachezaji wao kuweza kuwabadilisha mfumo na pia formula. Lakini Simba tunamuona bado Simba tuna mapungufu kidogo kwenye masuala ya kiungo mshambuliaji. Kiungo mshambuliaji sisi ambaye ni kiungo anayeweza kutawanya mipira, yani kwamba kutawanya mipira kwa wakati, mpira uende sehemu husika, na ile mipira mirefu kama wakati ule alikuwa nani yule kiungo wetu namsahau tena nani Ngoma Fabrice Ngoma.
Arua Fabrice
Fabrice Ngoma alikuwa na uwezo mkubwa sana kupiga mipira mirefu, yaani kama ni kiungo ambaye alikuwa na uwezo wa kualisha wing namba 11 namba 7, lakini pia alikuwa na uwezo wa kupiga ile pasi, na sio anakulisha tu, anakulisha pasi sahihi. Lakini Kante ndo ana cover namba 8, lakini Kante yule hana uwezo wa kupiga pasi sahihi ikamfikia, yani pasi sahihi na pia pasi ndefu. Yani unapiga pasi ndefu lakini pasi sahihi ikamfikia muhusika, winga kwa winga au striker. Na ndio maana ndio kitu ambacho kwamba Simba tunakutana na wakati mgumu sana. Libasei akishazidiwa, akiwiniwa Libasei, sawa, Simba hatuna safari. Na ukiangalia ya michezo yote ambaye Simba tumeweza kutoa sare, angalia upande upi ambao ulikuwa umeshakamatwa, ni upande wa Libasei.
Malaika ko pengine wanaweza kusema Libasse Gueye, Simba bila Libasse Gueye haitoboi.
Kwa wakati huu tuliokuwa nao sasa, niseme tu ukweli, kwa wakati tuliokuwa nao sasa hivi performance na ubora anaoonyesha Libasse, mechi kama Libasse hayupo, hiyo mechi kwetu tukishinda bahati nasibu.
Bana, tukitoka hapo Amri Abeid Arusha, turejee hapo hapo Amri Abeid ambapo mnaenda kukipiga na Dodoma Jiji, wapinzani wenu hao, wapinzani wakubwa sana baada ya kutoa sare NBC Premier League 0-0, alijidondosha sana uwanjani. Hatimaye CRDB Federation Cup nakutana nao tena wa miamba, katikati wakiwa na Mwana Kibuta, moto kwa moto CRDB katika hatua ya 16 bora kwenda hatua ya robo finali. Hii imekaaje?
Tusipoweza kujipambanua vizuri Simba, tunaweza tukajikuta msimu tena tunapoteza makombe yote. Narudia kusema, tusipoweza kujipambanua vizuri viongozi wa Simba, uongozi mzima usipoweza kujipambanua vizuri, tunajikuta pamoja msimu tena tunapoteza vikombe vyote. Pamoja na Dodoma Jiji ni timu ndogo katika klabu ya Simba, ila mpira wa sasa hivi sio ule mpira wa zamani.
Ndio.
Sasa hivi timu ndogo nazo pia zimejipanga na pia wanajua kucheza na mkubwa, na ndio maana hata mechi ya ligi, mechi yetu ya kwanza tumesale naye. Kwa hiyo kwamba kama tumeweza kusale nao mechi ya kwanza, hata mechi ya pili sawa ya CRDB tunaweza kusale nao pia. Lakini kikubwa Simba hatuhitaji kusale, tunataka tushinde. Tunashindaje? Ili tuweze kushinda huu mchezo unaofuata wa CRDB, lazima Steven Barker, lazima ndio kusema, lazima Steven Barker lazima awe na uwezo, awe na jicho la kuona wachezaji tofauti na wale ambao kwa nao.
Kwa tatizo unaweza ukasema ni kocha.
Kocha naye pia ni tatizo kubwa sana. Narudia kusema Simba tuna Nabi Kamara. Nabi Kamara anaweza kuplay namba nyingi sana. Na Nabi Kamara hana uwezo wa kupiga pasi nzuri sana. Si mwanzuri eh?
Pasi elekezi.
Yaani Nabi Kamara uwezo wake aliokuwa nao. Lakini tunajaribu kuangalia kwamba kwa nini hamchezeshi Nabi Kamara? Kwa nini anafanya sabu zake sabu hewa? Simba imezidiwa, Simba pembeni tumezidiwa. Unajua Simba pembeni tumezidiwa. Basi kama tumezidiwa, tunatakiwa tumpate sasa akiungo mchezeshaji katikati aweze kuweza kuitengenezea mazingira timu yake.
Kusambaza mpira.
Unajua katika engo ambayo viongozi wa Simba, mimi kwa leo nasema, sikuwa kusema katika engo ambayo viongozi wa Simba walibugi sana. Na mimi nasema viongozi wa Simba wakati mwingine yani wanakela mpaka yani wanapitiliza. Sema ambayo walibugi sana kama kumtoa au kumuondoa Jean Charles Ahoua.
Malaika wasituambie.
Narudia kusema hatuna nambari 10 mpaka dakika hii. Hatuna nambari 10 ambaye mwenye uwezo wa kuamua matokeo tofauti na nambari 9. Hatuna nambari 10 ambaye au sisi hatuna nambari 10 ambaye kusema kwamba mipira ile ambayo iliyokufa, ile mipira ya kutenga ile.
Set pieces.
Sawa, hatuna kama Jean Charles Ahoua. Clatous Chama hana uwezo wake, lakini ana ule uwezo wake wa kupiga mipira iliyokufa. Hajamfikia Jean Charles Ahoua. Sasa tulimuondoa kwa miemko, sijui. Unajua shida Simba wakati mwingine ukiwafuata viongozi, wewe mshabiki unaweza ukawatukana watu. Unaweza ukawatukana watu. Kwa hiyo lakini tutaishia kuongea tu kwa sababu wao viongozi ndio wana faida. Na yani wao wanakula hela, sawa, wanapokea mishahara, sijui watoto wanasoma vizuri, lakini kuna wakati mambo wanayotufanyia ni mambo ambayo si mashabiki tunabaki tunaumia. Wakati mwingine tukiongea vibaya tunakaa sisi ni wasaliti. Lakini wakati mwingine watutengenezee mazingira sisi tuongee vibaya kwa sababu sisi hatuna faida na Simba zaidi ya mapenzi yetu ya dhati.
Malaika una faida na Simba?
Sina faida ya Simba zaidi ya mapenzi yetu ya dhati. Yaani faida ya Simba mimi sina zaidi ya mapenzi ya dhati na klabu yangu ya Simba. Kwa sababu kila kitu nikienda uwanjani nimetumia hela yangu. Nikinunua jezi nimetumia hela yangu. Au kimeenda faida gani? Lakini mapenzi thabiti ya dhati. Lakini viongozi wa Simba kuna wakati hawatuheshimu. Wanamtoa yani afadhali wanakuja kutuletea potelea mbali. Hebu okay, tumwache Jean Charles Ahoua. Wamemtoa Dese Mukwala, wanambakisha Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ambaye maisha yake yote Anatembea katika vilabu mbalimbali kwa mkopo hivi. Yaani kabla tujaanza kujichambua katika maisha ya mpira, mchezaji ametoka alitoka Fountain Gate si wapi, alienda Wydad sio hivyo kwa mkopo,
Na Simba kaja kwa mkopo.
Na ametoka Wydad kaja Simba kwa mkopo.
Ila Wydad alinunuliwa kule.
Hapana, alinunuliwa pale ni nani George Mpole bwana. Hakuna. Wewe niamini mimi.
George Mpole anacheza Pamba.
Nasema George Mpole sasa amerudi kwa ameshindwa. Mwalimu yeye ni bingwa kwa mkopo. Na ndio maana mwalimu sio mchezaji halali wa Wydad. Nirudi kusema kwamba Simba tuna wakati
With the outside of his boot.